Leo nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Tanasha Donna. Tunamfahamu Tanasha Donna ni mwanamke mrembo sana, mwanamke ambaye ni mtulivu, anasifiwa na mambo mengi sana, akiendelea kabisa kukamatia upande ule pale wa kummiliki Diamondplatnumz. Tunamzungumzia Chibu Chibudenga, akiendelea kuhakikisha kabisa ya kwamba ametulia na ametulia kwake peke yake, si kwa wengine. Mwanadada Tanasha design fulani hivi kama amepoa sana, na watu wakaanza kufunguka na kuzungumza, mbona Tanasha kapoa, hamna chochote anafanya, amekaa tu, kwa nini anatakiwa afanye kitu, naelewa eh? Na mambo mengine kama hayo hapo ambayo watu walikuwa wanadisi ni kwa nini amepoa, kwa nini afanye kitu kizuri, watu wanamfuatilia, lakini yeye amecool tu, kama ni song atoi tena, na kama ni kazi yake aendelee kufanya, plani zake mbalimbali bado zimetulia. Sasa watu wakawa wameanza kudisi amekakaa tu, yani ile unaambia ni umekakaa tu ueleweki, yani hatukuelewi, asubuhi mchana jioni ueleweki. Kwa hiyo sasa akafunguka na kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanahisi kama Tanasha hana chochote cha kufanya au amekaa tu from nowhere, yani amejiwekaweka tu, nothing to do. Jamani, hapana, ana kitu anakifanya. Alafu pia akaendelea pia kuwa dedicate, ama tunaweza tukasema kuwatumia ujumbe wale mahaters ambao wanaendelea kumwombea mabaya. Jamani, mnamuombea tu Tanasha, yani asikaekae poa, akaekae tu kama aeleweki au hawezi kuachana na Diamondplatnumz, lakini ni kitu ambacho hakitofanikiwa kwa sababu yeye anaamini na anastick kile ambacho anakipenda. Mimi nitakusogezea kuhusiana na ujumbe ambao Tanasha aliweza kuandika katika Insta story yake. Aliweza kuandika maneno marefu sana ambayo yanaelezea vitu ambavyo ana mpango wa kuvifanya, plani alizonazo na ni kwa nini yuko silence. Watu wasimchukulie tu kama amekaa, hapana, ana reason. Huwezi tu kuamua kuwa silence from nowhere, lazima reason ipo. Alafu unaambiwa siku zote yule ambaye anahitaji kufanikiwa huwa haogopi washindani. Yaani kama una washindani hauogopi basi kuendelea kupambana ili ufanikiwe. Ndo kwanza unaendelea kujitahidi ili uwapite wale washindani. Haya yote ndio anayomaanisha mwanadada Tanasha Donna kwamba she don't care, hata kama yule ambaye ni mshindani wake anazidi kumove on, anaamini kabisa kwa plani ambazo yeye anazitengeneza na anavyozidi kuwa mbunifu na kutulia na kufanya mambo kimya kimya, yani atamaliza kabisa huyo ambaye anahisi kwamba Tanasha amedoda au ametulia amelala tu haeleweki. No, bado yupo kwenye mchakato wa kuandalia kitu ambacho ni fire, more than fire, ili aweze kuwasogezea nyie mafans na watu mbalimbali ambao wanazidi kumkubali na kumfuatilia zaidi. Mimi nataka nikudondoshee alichoandika mwanadada Tanasha Donna, alafu tuweze kuelewa kabisa ni jinsi gani ambavyo anazidi kutoa maujumbe mbalimbali. Alafu pia sifa ya mwanadada huyu tusisahau, nilishakwambia kabisa ya kwamba mwanadada Tanasha Donna ni mdada ambaye yeye hapaparuki, yani au inapupa ile kumjibu mtu kwa lile ambalo anamsema au kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na yeye alivyo, muonekano na mambo mengine kama hayo. Kama pia hii story amekaa kaa tu, hamna lolote anafanya. Pia hizo zilikuwa ni stories ziliongelewa, lakini hakuzijibu kwa wakati ule. Nilishakwambia huwa anatafuta sehemu, anatulia, alafu sasa anawasogezea yani, alafu anawajibu kistaarabu sana. Huwa si mtu wa kuweka yani anzishe bifu maneno, no. Yani ni mtu fulani tu anawaandikia kidogo, lakini unaelewa yani kila kitu kinajitosheleza na unashiba kabisa, wala hana muda wa kuandika maneno ambayo si ya kistaarabu. Jamani, ana star mwanamke wa watu, si mwanamke ambaye anatoa toa tu maneno ovyo. Ndio tofauti ya mtu kulelewa barani huku Afrika na kule Ulaya. Jamani, utofauti unaonekana na kila kitu kinaonekana. Maadili ya kule Mombele na huku ni tofauti kabisa, yani Kiafrika na kule bara la Ulaya ni tofauti pia. Mimi nataka nikudondoshea alivyoandika Tanasha Donna katika Insta story yake. The more they pray for my downfall, the more I pray and plan in silence. Akasema hivi, kadri wanavyozidi kumwombea azidi kuanguka. Jamani, kuanguka kwake ndivyo anavyozidi kuomba na kuendelea kupanga kimya zaidi. Yani afanyi plani kila mtu akafahamu, no, anaifanya kimya kimya, unaelewa eh? Yeah, alafu akaendelea kusema hivi, don't let the silence fool you though. Usiache ukimya ukufanye uwe mjinga, unaelewa eh? Alafu pia akasema I like to hit you when you least expect it. Akasema anapenda sana kuwapa watu kitu cha moto wakati ambao hawakitarajii kabisa. Akasema I know my hashtag Donna Gang has been waiting on my EP and my upcoming projects.
My main focus now is my son and my career. Just wait and see what is coming. Akaendelea kusema hivi, wale ambao wanamsupport, wale ambao wanakubali ile Donna Gang, yani akimaanisha ni more than watu ambao wanapenda vitu anafanya, nyimbo anazotoa na swaga zake na mambo mengine kama yale. Akasema watu wanamsubiria sana, wanasubiri vitu vizuri na upcoming projects zingine nyingi sana, lakini sasa hivi yeye focus yake kubwa ni mtoto wake na career yake jamani, ambayo yuko nayo. Tunafahamu kabisa ni mdada mtangazaji, ni presenter mzuri na makini zaidi. Kwa hiyo watu msisiri tu kwamba eti Tanasha ni mwimbaji basi, no, pia ni presenter, ni mtangazaji mzuri sana ambaye anazidi kutisha na kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo sasa hivi amefocus, bado anazidi kufanya kazi yake, ni kitu chake anachokipenda, alafu pia anafocus kwa mtoto wake. Jamani, tunafahamu soon tu atatuletea ka baby boy. Kwa hiyo sana sana yeye ana focus na mambo kama hayo hapo. Alafu akasema subirieni tu na muone kinachokuja, na kama alivyosema kwamba ana project lakini ziko silence in planning, yani ni kimya kimya, mipango inafanyika kimya kimya, sio unatangaza. Ndio maana unaambiwa ukipata pesa usipige nazo picha, yani ni maana ya kwamba kila kitu fanya kimya kimya, usiweke kila kitu hadharani. Ndio story ambayo Tanasha Donna ameweza kuidondosha katika Insta story yake na kwenye akaunti yake kabisa ya Instagram, akaandika na kuzungumzia kuhusiana na wale ambao wanahisi ya kwamba Tanasha ameanguka na wale ambao wanazidi kumwombea anguke. Basi wewe ukiwa unasali adondoke, yeye anasali aendelee kuinuka na anafanya plani zake kimya kimya, yani mipango yake yote anaifanya kimya kimya. Yeye hana muda wa kurelease na kuweka wazi kwamba mimi nataka kufanya hivi kufanya hivi, no. Yeye anapenda sana kufanya vitu vyake kimya kimya, akiamini kabisa ndio ana success, alafu ndio anafanya vitu vizuri. Akamalizia kabisa kwa kusema hivi, releasing my 254 showcase schedule dates very soon. Umeona eh? Akasema atatoa schedule yake huko kwanza, tukimaanisha kabisa 254 ni upande wa Kenya jamani, kwa TZ tunatumia 255. Kwa hiyo atatoa tu timetable yake jamani, schedule yake, jinsi alivyopangilia ratiba zake na mambo mengine kama hayo very soon tu kuhusiana na kule Kenya, vitu ambavyo anataka akavifanye, ndivyo ambavyo ameweza kutoa na kuwaambia kabisa jamani, wale ambao mnamkubali kwa namna moja ama nyingine, maana hata wale wanaokufuatilia wanasema umepoa, wanakukubali, ndio maana wanakudisdis, maana hawaoni vitu vingine. Kwani imekuwaje wakajua kwamba wewe umepoa? Wamejua kwa sababu lazima tu kuna namna moja ama nyingine wanamkubali Tanasha na wanazidi kutaka kujua hivi leo amefanya nini, kala nini, kaenda wapi, na mbona anatulia sana kwenye industry ya music. No, ana focus kwa mtoto wake na career yake ambayo ni presenting jamani, anazidi kufanya kibabe babe na anafanya hivyo hivyo, ajalishi kwamba yuko soon tu kuelekea kule kumbeba katoto kale kachanga chake, no, lakini bado tu anaendelea kuhasa na kupambana, kuamini ya kwamba ipo siku ambayo na yeye pia mtaona kitu ambacho anazidi kuplan na kukitengeneza. Hata kipupa jamani, kama kawaida ni mwanadada mstaarabu, alafu pia anajua nini anafanya, amelelewa kizunguzungu jamani, msimlazimishie aanike kila kitu hadharani, hayuko hivyo. Ni mtu fulani ambaye anapenda sana private life na huwa anasifiwa sana na mpenzi wake Diamondplatnum, ya kwamba kitu ambacho Tanasha hapendi ni kuzungumzia ama ex au story yote inayoendelea Diamondplatnum katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile kuhangaika na michambo Instagram. Hana kabisa mpenzi wake, huwa anatulia na kujibu tu in short and clear kama hivi hapa, yani imeisha. Ana maneno mengi, na wewe ukicomment umecomment wala kujibu, anatulia tu. Na tumeona kwenye posti nyingi sana vitu vingi akiwa akijibu, ukimdisi ama ukimwambia nini, yani anakucool tu, alafu anaendelea na mambo yake. Mimi yani anao ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshea, usisahau kudrop comment yako tuambie. Tanasha Donna amefunguka na amesema hivi, wale ambao wanamuombea aweze kuanguka, basi yeye anaendelea kuomba zaidi, aendelee kuinuka na anafanya mipango yake kimya kimya. Funguka, mshauri kitu mwanadada huyo, mwambie aendelee, na kama unamsupport pia unagonga like yako na unaachia comment ya nguvu, pia unashare na wana story ambayo hii hapa inayo hit kinoma noma kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna, kuwafungukia na kuwatolea uvivu wale ambao wanamdisi na kusema ya kwamba amekulwa na plani ana nini anayo. Jamani, kwa lazima kila kitu aweke hadharani, hayuko kama hao ma celebrity wengine, anapenda sana kufanya vitu vyake kimya kimya, silent killer wanaita hivyo, umeelewa eh? Ndo hiyo ndo habari ya mjini kwa sasa hivi inayomuhusu mdada mrembo kabisa, msichana kutokea Kenya aliyeuteka moyo wa Kaka Diamond Platnumz Chibu Chibudenga, star mkubwa sana hapa TZ, na ndo Tanasha Donna mwenyewe, mama mwenyewe ambaye amemfanya Diamond Platnumz atulie kama maji ya mtungi. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga taimu yako kuichukulia Bongo Touch kama channel yako kabisa ya home home, unaendelea kuifuatilia, endelea kutouch na sisi, usiondoke, baki na sisi from day one mpaka sasa hivi, na jinsi ambavyo tunaendelea kudondoshea mastori mengine, update mbalimbali. Ni wewe tu pale ambapo utazidi kufanya kutano notification na kufanya subscribe ya channel yetu ili uendelee kuwa mfuasi wetu na uwe wa kwanza kuhabarika na sisi. Mi sina la ziada, tomorrow is the day nitakusogezea mastori mengine matamu zaidi. Bye bye.